Hello fellas, it's brand new day nyingine, muda mwafaka kabisa kuendelea kukamata zile story kale ambazo zimeendelea kutrend, ukiwa nami TUP1 Zungumze Tupi, ambaye nakupa kila kitu ambacho kimekuwa kitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Bado zile post ambazo zinamhusisha mrembo Tanasha Donna, unaweza kumuita ex wake ni Diamondplatnumz, Mama Naseeb Junior na majina mengi sana kutokana na mlimbwende huo na wakati ambao umekuwa ukimzunguka. Tanasha Donna bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna posti mbili ambazo alizipost lilileta utata mkubwa sana, ukizingatia kwamba bongo bongo kitu chochote kidogo basi tunaweza tukakifanya kwa kikubwa zaidi. Basi hizi ni post ambazo huenda Tanasha Donna zikawa zimemfanya awe kwenye midomo ya watu wengi sana kupitia hapa Tanzania. Mrembo Tanasha Donna tunafahamu sasa hivi yuko kwenye mlolongo wa kuachana na mpenzi wake Diamondplatnumz, lakini vile mengi sana amekuwa akizungumziwa baina ya watu hawa wawili, yani kila mmoja akizungumza la kwake, lakini bado haijafahamika sababu ya msingi kabisa iliyomfanya mpaka Tanasha Donna kuamua kuachana kabisa na mpenzi wake huyo Diamondplatnumz, ikiwa inaonekana kama ndio Tanasha Donna mwenyewe ndio mtu ambaye aliamua kumove na kuachana na mpenzi wake huyo ambaye anafahamika kama Diamondplatnumz. So far kupitia ukurasa wake wa Instagram Tanasha Donna utakuwa umekutana na hii post ya kama mtoto wa kizungu anakuwa anaenda kushoto anarudi kulia, ni kama mwoga, yani akienda kushoto na mwishoni anarudi tena kulia, hivyo ni kama mtu ambaye hajaeleweka ni upande gani ameamua kwenda, ama ni mtu ambaye kama anaogopa kila upande kwenda, anaona ni upande ambao umekuwa ni hatari zaidi. Na posti mrembo Tanasha Donna alipost mara mbili kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story. Ya kwanza alipost na kuandika "Me and relationship right now", inazungumzia mimi pamoja na mahusiano ya sasa hivi. Na ile ya pili alipost akaandika hivi, "Me when I see these male celebrities in my DMs today", yani mimi pale napowaona wale mastaa wa kiume ambapo wanakuja DM yangu kupitia Instagram account yangu. So haya ndio maneno ambayo Tanasha Donna aliamua kuyapost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mwisho siku yakawa the top of the top kupitia mitandao ya kijamii. Mrembo Tanasha Donna peke yake ndio mtu ambaye amekuwa anaendelea kutupa nafasi mbalimbali ya kufahamu nini ambacho kilitokea kwenye mahusiano yake, lakini vile kutuelezea nini ambacho amefanya hata baada ya mahusiano yake kati yake yeye pamoja na Diamondplatnumz kuvunjika. Nikizungumzia ni yeye pekee kwa sababu ni kweli Diamondplatnumz hajaamua kupost chochote kuhusiana na Tanasha Donna, na wala vile vile hajaonyesha kitendo chochote kama yeye kweli ameamua kuachana na mpenzi wake huyu Tanasha Donna. Tanasha Donna yeye amemunfollow Diamond, lakini ukija Diamond yeye bado hajamunfollow Tanasha Donna. Lakini vile vile tuliona ile vulugumate ambayo Tanasha alifanya kupitia ukurasa wa Instagram wa mtoto wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior, basi wengi zaidi tukawa tunapata uthibitisho kwamba ni kweli Tanasha Donna aliachana na msanii huyu Diamondplatnumz. Huku ukija kwa Diamond, yeye bado amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kuishi na Tanasha Donna kama kawaida, mtu ambaye hajaonyesha chochote kuhusiana na mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba yeye pamoja na Tanasha hawako pamoja kabisa. So hii caption ambayo alipost pamoja na hii video mtoto ambaye alikuwa haeleweki na anaandika "me and relationship right now", yani kama mimi pamoja na mahusiano hivi sasa. Ile ni dongo ambalo Tanasha Donna kama amelituma kwa watu mbalimbali ambao either wanamfuata sasa hivi ama watu ambao walihisi ni kwamba Tanasha Donna sasa hivi labda alitengeneza kiki tu kuhusiana kati yake yeye pamoja na Diamondplatnumz kuachana. Hii post kama umekuwa nayo makini sana, kama Tanasha ameakiri kabisa kwamba sasa hivi yeye ni mtu ambaye hataki kabisa kusikia swala zima la mahusiano, yani baada ya kuachana na Diamondplatnumz na vile vile kuendelea kuwathibitishia watu ambao wanahisi labda ni kiki, yeye bado yuko na Diamondplatnumz, kwamba yeye sasa hivi ni mtu ambaye hahitaji kabisa kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Mrembo huyu Tanasha Donna ameonekana kuwa anawekeza muda mwingi sana sasa hivi kwa mtoto wake Naseeb Junior pamoja na kazi yake ya kimuziki ambayo amekuwa akifanya. So this time inaonekana kabisa ni mtu ambaye ameamua labda kujipa nafasi kubwa sana ama lile gap ambalo anaweza kalitumia kuweza kupona kwenye maumivu aliyopata kimahusiano, kimapenzi aliyokuwa nayo na Diamond, alafu baadaye kidogo akaamua kumove na kila kitu kikaendelea kuwa shwari kabisa. Tanasha Donna moves ambazo amekuwa anazifanya ni zile zile ambazo hata Zari the Boss Lady alizifanya. Nikizungumzia Zari Hassan, baada tu ya kuachana na Diamond, tunafahamu alijipa kama short break fulani hivi ya kuachana na mahusiano kabisa. Alikuwa ni mtu ambaye hataki kabisa mahusiano, na hata alipokuja kupata mahusiano yake yalikuwa ni mahusiano ya siri sana, mpaka vile watu wakaanza kunyapia na issue zingine kama hizo. So huenda mrembo huyu mdogo kabisa, mwanamuziki, mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano pia na Diamond, akawa anapitia kwenye challenge hiyo hiyo ya maisha. Alikuwa ni mtu ambaye ni muoga sana kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini hata akija kuingia bado atakuwa ni mtu ambaye atakuwa anaogopa sana kuweka mahusiano yake haya kimapenzi hadharani, kwa sababu tayari ni mtu ambaye alipitia kwenye mahusiano ambayo yalikuwa maarufu sana. Mwisho siku mahusiano haya hajampatia chochote zaidi ya maumivu tu na karaha na kusema sana kupitia mitandao ya kijamii. So Tanasha bwana sasa hivi ni kama anaambia wanaume wanakuwa wanamfuata kwamba mimi sasa hivi sina muda na this time nimeamua kabisa kuachana kabisa na mahusiano haya ya kimapenzi. Hili ni swala ambalo vile vile hata Zari alisema kwamba anaogopa kuchanganya watoto wake, anaogopa kuwa na wanaume wengi zaidi kwa sababu tayari huenda amebadilisha wanaume wengi na wote wamekuwa wakimharibia tu, na mwisho siku hakuweza kustick hata na mmoja. Lakini baadaye kidogo tukaanza swala zima la Kimbae likaja kutambulishwa, alafu vitu vikaendelea kuwa vyede zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So huenda Tanashadonna yeye pia anaweza akatimiza neno alilolisema kwamba sasa hivi hahitaji mahusiano, ama baadaye pia akaja naye kulitengua kauli yake na kuendelea kuwa na mahusiano kama kawaida na kuendelea kudunda zaidi kupitia mitandao ya kijamii akiwa na labda new baby wake ambaye atamweka wazi kupitia mitandao ya kijamii. So Tanasha bado anaonekana hajaamua kabisa kumove on, yani kama Diamond alivyofanya. Diamond sasa hivi ukimwangalia anaonekana yuko so fine, ni mtu ambaye either ameamua kumove on na issue zingine kama hizo. Lakini ukija kwa Tanasha huenda bado akawa ni mtu ambaye amestick on. Hii inawezekana ikafananishwa sana saikolojia nyingi sana za wanawake. Mara nyingi sana wanawake ndio watu ambao wanakuwa wanaumia zaidi katika hali ambayo imekuwa ikitendeka muda huu, alafu wanaume kidogo wanachukua muda, ndio maana hata reaction zao zimekuwa zikichukua baada ya muda fulani. So far Tanasha sasa hivi ndio kama nafasi nyingine ambayo anakuwa ikitumia kupona zaidi, na ndio maana amekuwa anaendelea kuelezea wazi kwenye mitandao ya kijamii kila kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Baadaye kidogo ndio ile post ambayo Tanasha alipost baada ya kuandika kwamba me when I see this male celebrity in my DMs these days, alafu akaweka vimoji fulani hivi kama anakimbia. Yani mimi pale napoendelea kuona wale watu maarufu wa kiume wanapokuwa na flow kwenye DM yangu siku hizi. Yani unaambiwa baada ya tu mtu mzima Diamondplatnumz kumdondosha Tanashadonna, na ikawa rasmi kabisa kwa sauti kuu kwamba Diamondplatnumz na Tanasha wameachana, watu wakaanza kummendea mrembo huyu Tanashadonna. Hii inawezekana ikawa mrembo Tanashadonna alikuwa anakubalika sana na wanazengo wengi zaidi, na inasemekana male celebrity hawa wengi wao ni wabongo Tanzania. So wengi sana huenda walikuwa wanamkubali Tanashadonna, lakini kwa sababu baba lao alikuwa amekalia iko chombo, basi kila mmoja alikuwa anahofia. So Tanasha anatuambia sasa hivi ni kwamba kumekuwa na watu wengi sana ambao wamekuwa wanamfuatilia, na hususan watu ambao wamekuwa ni maarufu ambao wamekuwa wanamfuatilia Tanashadonna baada tu ya kuamua kumwangusha mjamaa ambaye alikuwa ni Diamondplatnumz. So far Tanasha ameonyesha kama kimoji fulani hivi anakimbia, yani kuonyesha kwamba sasa hivi hataki kabisa, na ndio maana hata ito DM zenyewe amekuwa ni mtu ambaye anazikimbia kinoma sana. Labda nikujuze tu mahusiano ya Diamond pamoja na Tanashadonna yalianza kupitia ukurasa wa Instagram, yani ilianza kupitia watu hao wawili, kila mmoja kuzama kwenye DM ya mwenzie. Hii ilikuwa ni baada ya Diamond kuzama kwenye DM ya Tanashadonna na kumwambia yote ambayo alikuwa na feel kuhusiana na mrembo huyu Tanashadonna. So huenda hata male celebrity nao akahisi hii ndio njia pekee ambayo Tanasha anakuwa akiendelea kuwakubali zaidi watu mbalimbali ambao wamekuwa ni ma celebrity. So Tanasha sasa hivi ameamua kama kufunga kioo na kutoa alert kabisa kwamba yes, this time hataki tena kuwa na mtu yoyote. Inaonekana kama Tanasha ameweka wazi kabisa kwamba this time hahitaji kuwa na mtu ambaye atakuwa ni maarufu zaidi. So huenda hata mahusiano ambayo atakuja baada ya Tanasha kuachana na Diamond itakuwa ni yale mahusiano ambayo na mtu ambaye alikuwa sio maarufu kabisa, kwa sababu tunafahamu kabla ya Tanasha kuwa na mahusiano na Diamond alishawahi kuwa na mahusiano pia, lakini mahusiano yake hayakuweza kuwa hadharani zaidi ya mahusiano yake haya hayakuweza kuwa yanafahamika sana kwenye mitandao ya kijamii. So huenda mrembo huyu ameamua kurudi kwenye yale maisha yake ambayo tayari alishawahi kuyaishi, ni kuwa na mpenzi ambaye amekuwa hafahamiki sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sofa hizi post mbili zimekuwa zikitrend sana kupitia mitandao ya kijamii, nyingine ikiwa Tanasha kama anawapotezea wale watu ambao ni male celebrities wanaozama kupitia DM zake na kuambia yo, this time nimeamua kustick on, alafu kila kitu kiendelee kuwa under control. Alafu hii nyingine ni kama anasema kwamba yeye na mahusiano sasa hivi ni kitu ambacho hakitaki kabisa. So bado mwanamke huyu ameendelea kukazia kwamba this time ameamua kuachana kabisa na mahusiano ya kimapenzi. Wengine wakatag naanza kuuliza kwamba wewe Diamond amemfanyia nini mwanamke huyu mpaka mwanamke huyu Tanashadonna akawa ni mtu ambaye hataki kabisa kusikia swala zima la kuingia kwenye mahusiano. Angali Tanasha tunafahamu kabisa ni mwanamke mdogo mzuri na tayari ana mafanikio, so ni mtu ambaye yuko tayari kabisa kuingia kwenye mahusiano. Hili swala linaweza likawa la muda mfupi ama ni swala ambalo litadumu kwa muda kidogo, sababu tayari ameharibiwa tension kuu nyingi sana katika mahusiano yake ya kimapenzi. Unaambiwa mrembo Tanashadonna kuna vitu vingi sana aliwekeza kwa Diamond, Licha ya mapenzi, lakini hata maisha yake na kila kitu alikiwekeza zaidi kwa Diamond. Ndio maana hii ikamfanya aache kazi, aache sehemu aliyokuwa anaishi na kuhamia Bongo Tanzania. Baada tu ya kuhamia Bongo Tanzania na kila kitu kwenda ndivyo sivyo, Tanasha baada ya kurudi Kenya maisha yake yameonekana kama ni maisha ya kutapa sana. Huenda ukasema Tanasha ameamua kuanza tena maisha yake chini zaidi, kwa sababu sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anajitegemea zaidi, licha ya kuwa ni mtu ambaye alikuwa anategemea zaidi kutoka kwa Diamondplatnumz. Hapa nazungumzia kuna swala zima la nyumba na issue zingine kama hizo. Wanawake wengi ambao Diamond alishakuwa nao amewapatia zawadi ya nyumba. Nikimzungumzia Zari, ile nyumba South Africa ilikuwa ni nyumba ambayo alimjengea kwa ajili ya kuishi na wale watoto wake wawili. Ikija kwa Hamisa Mobetto pia tunafahamu alipewa nyumba, lakini kwa Tanashadonna yeye alizawadiwa tu zawadi la gari ya milioni 200. So huenda Tanasha ataamua kuuza gari ama nini ambacho atakuwa anakifanya, kwa sababu sasa hivi mrembo Tanasha amekuwa akiendelea kuonekana kwamba amepitia maisha magumu sana, ama ni mtu ambaye yuko kwenye wakati fulani ambao umekuwa ukimuumiza sana, sio tu kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini vile kwenye maisha ambayo amekuwa akiyapitia. Kuna video ambayo Tanasha ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kama ipo sehemu ambayo inafahamika kama Diana kutoka Nairobi, Kenya, ikiwa ni hoteli ambayo yeye anadai kwamba ndio sehemu ambayo amekuwa akikulia zaidi. Alafu baadaye kidogo akaandika off to my auntie's house. Unaambia sasa hivi hata kuishi tu hotelini kwa muda mrefu Tanashadonna imemshinda kabisa. Yaani pesa ambazo alikuwa nazo huenda zile ambazo Diamond alikuwa anampatia zimekwisha. So this time ni mtu ambaye ana struggle sana na maisha yake, ni mtu ambaye anajitahidi sana kutengeneza maisha yake, na mkwanja wote ambao alikuwa nao mwingi umekuwa ukiishia zaidi katika kutengeneza Donatella EP na mziki ambao amekuwa akiufanya kama ni kitu pekee ambacho kinaweza kumvest na mwisho siku kumletea pesa mingi zaidi. Kwa hiyo inaonekana kama Tanasha sasa hivi yupo na wakati mgumu sana. Inawezekana ikawa ni crisis ambayo amekuwa akiipitia, na hii inawezekana kwa sababu hakupokea ushauri ambao Zari the Boss Lady alimpatia. Zari Hassan bwana alisema kwamba kuingia kwenye mahusiano na Diamondplatnumz basi inabidi mtu ambaye uwe na pesa nyingi sana kwenye akaunti yako, ili pale ambapo atakwambia it's over, basi ujue kwamba wewe pia unaweza ukajisimamia na kila kitu kikaendelea kuwa vizuri zaidi. Na tuliona Zari Hassan hata baada ya kuachana na Diamond hamna kitu ambacho kilionekana kutokaa sawa kwenye swala zima la pesa au la maisha ambayo alikuwa anaishi. Japokuwa Diamond alikuwa ni mtu ambaye hajatuma pesa za child support, lakini bado Zari Hassan aliweza kusustain na maisha na kila kitu kiliendelea kuonekana kipo okay zaidi. Lakini kwa Tanashadonna imekuwa ni ajabu sana, ama imekuwa ni tofauti zaidi. Yaani amekuwa ni mtu ambaye anaonekana kabisa maisha yake huenda sasa hivi yakawa hajakaa poa sana. So unaweza kucomment kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, lakini vile vile usiendelee kucatch up na sisi kwa kusubscribe na kuweka kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Je, ni kweli kabisa Tanashadonna mambo aliyokuwa anasema kuto kuingia kwenye mahusiano kwa sasa hivi na kuto kuhitaji kabisa mahusiano ni issue ambayo itadumu na issue ambayo anaisema tu, lakini mwisho siku tutaanza kumuona yeye pia akianza kuruka viwanja na watu mbalimbali. Lakini vile usisahau kabisa kila siku kupitia Planta Media tuendelea kupa story more na kila kitu kikali. So endelea kukaa nasi na kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta.